Asifiwe.
Amen.
Nakumbuka ilikuwa siku ya jana, nilikuja na nauli tu, nilikuwa sina sadaka.
Unaitwa dada nani?
Naitwa Esther. Nilikuja, nilikuwa sina sadaka, nilikuwa na nauli tu. Nikaja nikaa nimekaa, imefika ule muda wa sadaka, yani nikaa napata msukumo wa kutoa ile hela niliyokuwa nayo imebaki. Nikasema sasa nitarudije nyumbani, lakini nikasema Mungu anajua, nikaitoa. Wakati wa kurudi nyumbani, sasa nikasema nimeitoa alafu nimeshatumia watu message wanitumie hela, hamna hata mmoja alio respond. Nikasema leo ninatembeaje kwa miguu? Sasa nikaa nimesukumwa kumwambia binti moja, nikaa nimemwambia, nikasikia muache huyo. Nenda pale mbele, nikakutana na mama mmoja yuko na mwenzake. Nikamwambia samahani, nimepelewa shilingi 200 nauli, naomba unisaidie. Mungu alinishangaza, alinipa mara 10 ya ile.
Wow.
Alinibariki shilingi 10,000. Nimependa kumshuhudia hicho Mungu.
Wow.
Na kitu kingine, nimerudia marathon 1, niko natengeneza na Mungu. Ilifika sijui kwa day kama day 5 hivi, nikawa yani usiku na tabia kuota ndoto mapambano sana. Sasa kila nikishtuka naamka na tubu, lakini bado narudia vile vile. Sasa siku hiyo nikaa nimechoka, nikakaa chini nikamwambia Mungu mimi sitoki hapa. Nikamwambia mpaka uniambie nimekosea wapi, hii kitu inajirudia rudia hivi. Nikamlilia, nikamlilia, nikamaliza, nikaa nimelala, nikaota ndoto. Nipo usiku ile mwanga wa mbalamwezi, alafu niko kwenye uwanja, alafu umezungukwa na miti, alafu kuna kile kivuli kizito cha miti. Sasa nikaota ndege wanapaa angani, mmoja alikuwa ni njiwa na mwingine alikuwa kasuku. Sasa mimi napendaga kasuku. Nikaa nimenyoosha hivi hivi, wanafanyaga hivi, alafu wanakuja nakaa hapa. Nikaa nimenyoosha yule kasuku akawa amekuja akawa amekaa hapa. Yule njiwa akawa anarukaruka, atui, yani anataka kutua lakini kama vile ameshindwa. Sasa nikaa nimenyoosha hivi hajatua, akawa amebaki hivyo hivyo anapapaa anarukaruka, afu huyo kasuku nikaa nimemshikilia hivi. Afu baadaye akaja akaning'ang'ania mgongoni, yani aniachii. Afu nikaota kama vile narudi nyuma, yani narudishwa nyuma kwenye ile giza. Nikashtuka ndotoni, kwanza kitu cha kwanza kilichonijia nikasema ni nguvu za giza. Nikaanza kukemea, nikamponda ponda yule kasuku, nikasema nakuponda nakuponda, nikampiga. Nilipomaliza nikamchukua na yule njiwa nikampiga, kwa sababu watu walikuwa wanasemaga ukiota njiwa ni ushirikina. Nikampiga, nikamaliza, nikalala. Nilipolala sasa ile ndoto ikawa inanisumbua, yani hata nikitaka kufanya kazi na najiuliza kasuku ni nini? Kwa nini muote kasuku? Kwa nini muote njiwa? Nikaanza kuuliza uliza, nikaanza kuingia sasa kwenye mtandao, nika Google kasuku ana maana gani? Nikaona kwamba ni mwongeaji afu anapenda kurudia rudia maneno. Nikasema hii haijanivutia. Yaani mimi nilikuwa nataka niambie labda ni uchawi ni nini. Alafu nikaja nikaenda tena kuangalia njiwa, naona njiwa inaniambia kwamba ni Roho Mtakatifu na amani. Nikasema hamna, hii sio ninayotaka. Yaani nilikuwa nimejijengea kwamba Mungu amenionyesha ni ushirikina, umening'ang'ania, unanivuta kwenye giza. Basi sasa nilipomaliza nikauliza uliza na watumishi, hamna alonijibu. Sasa nikasemaje, hivi kwa nini sijamuuliza Roho Mtakatifu? Nikarudi nikaomba toba kwa kutanguliza wanadamu na akili zangu. Alafu nikamwambia Roho Mtakatifu naomba unifundishe. Nikaa napika, nikaoneshwa, nikaambiwa si umeshaambiwa, umeshaona kasuku ni mwongeaji alafu anarudia rudia mambo. Nikasema ni mimi. Nikamwambia mimi ni mwongeaji. Akanambia hapana. Akanambia kuna mtu alinikosea, alafu ndani yangu nilikuwa nasema nimemsamehe, lakini kila akinipigia simu namkumbusha, kila akinipigia simu narudia yale yale. Akanambia wewe una tabia ya kasuku, una tabia ya mambo yaliyopita unayarudia rudia, hauyaachilia aende. Kwa hiyo nilipokuwa nimemshikilia yule kasuku, nimemshikilia sijamwacha aende. Kwa hiyo ile amani nilikuwa naitafuta ambayo ndio yule njiwa Holy Spirit pale anashindwa kutulia kukaa ndani yangu kwa sababu ninashikilia shikilia mambo na kurudia rudia mambo ambayo yamepita. Kwa hiyo Mungu alinifundisha hivyo. Napenda kumshukuru Mungu.
Wow. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Roho Mtakatifu ni mzuri. Ni mzuri sana. Alafu huwa tunawaambia watu, yani ndoto hazikaliliki, hazikaliliki. Yaani sio kwamba eti umeshaona sehemu fulani walisema mnyama fulani ndio yuko hivyo. Inawezekana kwako akawa tofauti kabisa. Kitu unachotakiwa ni kumuuliza Roho Mtakatifu. Na hichi kitu watu tunawaambia kabisa.
Yeye aliyekuletea ndoto, huyo huyo ndio unatakiwa kumuuliza. Haleluya. Hawezi kuacha kukujibu. Sema ndio tunakuwa tunaenda na nia zetu au tuna mawazo yetu na mambo yetu kama dada anavyosema. Mwenyewe anaenda na anataka na yeye, yani hapa ni mchawi, huyu ni mchawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kumbe kuna namna ambayo ameenda kumuuliza Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu kaweza kumuelewesha. Na angeweza kumuuliza mtumishi wa Mungu asiweze kumuelewesha kama Roho Mtakatifu ambavyo angeweza kumuelewesha. Mtumishi wa Mungu angeweza pengine kumpa experience tu ya njiwa na kasuku, lakini asimpe in detail kwamba hichi kitu kina maana gani kwako. Kwa hiyo ni vyema kuhakikisha unamuuliza Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa na ushirika naye ndio msaada tulioachiwa. Anaposema kuwa na ushirika naye, maanisha yani weka ushirikiano naye, shirikiana naye kwenye kila kitu. Muulize, yani anapenda, Roho Mtakatifu anapenda communication, anapenda mawasiliano, anapenda ushirikiano. Mkiwa mnashirikiana naye utafika mbali. Utafika mbali mno. Lakini usiende huko na wewe na perception zako. Unakuwa tayari kwa lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu tunakuwa tayari kwa lolote. Sasa sisi huwa tunakuwa na vya kwetu. Ndio maana inakuwa ngumu sana kukubali mawazo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.